Uwezo wa kukanyaga watu. Yes, Na tukilielewa tulitendea kazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, asante. Asante kwa sababu umetukubali. Asante kwa sababu umeturuhusu tuione siku ya leo, tutembee ndani yake, tutimize makusudi uliyotukusudia katika jina la Yesu Kristo. Damu yako Yesu ya thamani, damu ya thamani sana iliyomwagika katika ardhi, katika jina la Yesu, damu yako ee Bwana imwagwe tena katika ardhi ya jengo hili na madhabahu. Robo kosaka pandarama saka robo saka indo robo saka pandarabo korinda rama saka, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya kila mwenye mwili na kila nafsi na kila roho ulioiruhusu iwepo hapa katika jioni ya leo. Ni jioni ya kipekee, hatujawahi kuwa nayo, wala ikipita hatutaiona tena. Robo koranda ramakasaka, achilia mpenyo kwa kila aliyekuja aone mpenyo katika ulimwengu wa roho. Ninamconnect na ulimwengu wa roho na ile nguvu na ule uweza na ule ufunuo katika jina la Yesu. Atakapotoka hapa atoke amebadilika, ameona mpenyo, ameona uweza, ameona mabadiliko katika jina la Yesu aliye pekee. Tuhudumie Bwana, yafunue mapenzi yako, yafunue makusudi yako uliyotukusudia katika jioni ya leo. Jifunue, tuonyeshe utukufu wako kama Musa alivyokuambia, nionyeshe utukufu wako. Bwana Yesu, muonekanie kila moja, kila moja, kila moja, muonekanie aone uwezo wako katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono mmoja juu ya kichwa chako. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko hapa na malaika wako wapo. Asante kwa kutukupenda na kutukubali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba uangushe ngome za mawazo machafu, teka nyara, ili kwamba kila fikra ipate kumtii Bwana Yesu katika jina la Yesu. Utando wa giza ambao huwa unafunika fahamu za watu wasizukiwe na nuru ya Injili, tunauchana katika jina la Yesu. Tunatandua na kuchana katika jina la Yesu. Utufunulie akili zetu tulielewe neno kama maji. Ulimi wangu ni kalamu ya wewe mwandishi stadi, naomba utumie kuandika ufunuo wa neno kwenye vibao vya mioyo yetu ya nyama katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru, amen. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi, muongezee makofi, mpe makofi ya shukrani kwa sababu amekuleta tena leo. Wengi walitamani wamekwama. Muongezee Bwana Yesu makofi. Rabakashikirinda robokosanta andarabakona. Ujumbe ambao tulianza nao jana, ninaamini kabisa moyo wake una kiu. Mungu akufunulie zaidi ya vile ambavyo tulianza jana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaanza na tutakuwa tunaendelea, usiache kumshukuru Mungu kwa nafasi anayokupa ya kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii ni vita isiyo ya kawaida. Ibilisi anafanya juu na chini usipate nafasi ya kusikia wala kuja kushiriki kile ambacho kinafanyika. Mungu atusaidie. Ujumbe ambao tulianza nao jana, kichwa chake cha somo kinasema lijue kusudi alilonalo Mungu kwa ajili ya Tanzania pamoja na maisha yako. Lijue Kusudi alilonalo Mungu kwa ajili ya Tanzania pamoja na maisha yako. Ukiisoma Biblia utaona wazi kabisa Mungu alipoweka makabila na lugha na jamaa na taifa au na koo mbalimbali chini ya jua, kila kabila na lugha na taifa na jamaa na ukoo, kuna kusudi ambalo Mungu aliweka ndani yao, kusudi ambalo au mpango ambao uko tofauti na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukitazama watoto wa Adamu wale wawili wa mwanzo, Mungu hakuwapatia mipango ya maisha inayofanana. Unakuta mwingine alikuwa mfugaji, lakini mwingine akawa mkulima. Haleluya. Ili uelewe kwa undani, katazame wale watoto 12 wa Yakobo ambao Mungu aliamua kuwagawa na kuwatenga waonekane ni makabila 12. Kila mtoto azalishe kabila moja na mwingine kabila moja, mwisho wake yawe makabila 12. Ukimsikiliza Musa na ukimsikiliza mzee Yakobo, utaona anataja mtoto mmoja au anataja kabila moja na anatamka makusudi na mpango ambao Mungu anao juu ya hilo kabila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo ukitazama nchi mbalimbali zilizoko duniani, kila nchi Mungu ameiweka kwa makusudi yake, makusudi ambayo au mpango ambao haufanani na nchi nyingine. Sasa Mungu alivyokuwa ameiumba hii dunia, sana sana alipofanya uumbaji mdogo kwa mara ya pili, ule uumbaji aliofanya mara baada ya gharika ya Nuhu, kuna nchi mbili dunia nzima Mungu aliweka makusudi yake ambayo yako tofauti na nchi zote duniani. Nchi hizo ni nchi ya Israeli na nchi ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niende polepole kidogo leo kwa sababu ni muhimu zingatie. Baada ya kujua utajitambua wewe sio mtu wa kawaida. Na mbinguni wanapokutazama hawakutazami kama binadamu anayefanana na nchi zingine. Jana nilitoa challenge kidogo, changamoto kidogo, nikasema hivi: katazame akili walizonazo watu wanaozaliwa Tanzania, kafananishe na mataifa mengine. Alafu nikasema pamoja na kwamba elimu wanayopewa ni elimu ambayo sio elimu wanayosoma darasani, wana akili hizo, wana uwezo huo wa kuongea. Je, wangefundishwa elimu bora kama wanayofundishwa Waingereza au Wamarekani, Unafikiri Watanzania wangekuweje duniani? Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nianze polepole kukuonyesha maandiko yanayoonyesha ya kwamba Israeli na Tanzania kuna kitu Mungu aliweka. Jana nilikishazungumza kwamba Israeli Mungu aliweka pawe mahali pa kuteremshia na kuanzishia ufalme wake duniani. Lakini Tanzania pawe mahali pa kutengenezea jeshi la kulipeleka dunia nzima kwenda kuandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Hebu tuanze na mistari ambayo imeficha vitu. Fungua kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo mlango wa 21 mstari wa 43. Unaniruhusu nisome au bado hujafika? Mathayo mlango wa 21 mstari wa 23. Ngoja nianze kufungua macho yako polepole na Mungu akufungue zaidi uone kitu ambacho kimefichama hapo na maandiko mengine nitakayokuwa nakupatia. Unaniruhusu nisome? Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hapa tu ukapita haraka, huwezi ukaona nini anazungumza. Utaishia tu kusema Mungu anazungumzia kwamba atawanyang'anya Waisraeli baadhi ya haki au karibu haki zote alizotaka wawe nazo, atawapa taifa lingine. Lakini hutafuatilia kwa sababu ya utaratibu ulionao wa kusoma Biblia, hutafuatilia ni taifa gani lingine. Haya maneno ambayo Yesu aliyasema, aliyasema kwenye masikio ya wana wa Israeli ili kuwashitua ubongo wao, washituke, waondokane na hali waliojisahau. Sema waliojisahau, kwamba wao ni taifa pekee la Mungu duniani, hakutakuwa na taifa lingine ambalo litakabidhiwa majukumu yanayofanana fanana na taifa lao. Na ndio maana walikuwa rahisi, walikuwa watu ambao wako kirahisi kuishi kizembezembe, kufanyafanya wanavyotaka, wakijua saa yote wanaweza katubu, kwa sababu walijua tunaye baba yetu Ibrahimu. Yesu anapotamka sentensi hii anawashitua kwenye fahamu zao, wajue kwamba Mungu hana mpango na wao tu, kuna taifa lingine la pili. Hakusema watapewa mataifa mengine wenye kuzaa matunda yao, anasema taifa lingine. Naelewa maana ya Yesu kuzaliwa katika hori la ng'ombe baada ya kukataliwa kuzaliwa kwenye nyumba nzuri za Israeli. Wakati ule Yesu anazaliwa, katika mabara yote duniani hakuna bara ambalo lilikuwa chafu, lilikuwa limegubikwa na giza zito kama bara la Afrika. Tafsiri ya ulimwengu wa roho ambayo Mungu anaiweka ni kwamba kitendo cha Yesu kwenda kuzaliwa katika zizi na kwenye hori la ng'ombe. Hori ni chombo ambacho unaweka chakula, ng'ombe anakula pale, ndipo mtoto alilazwa, lakini kazaliwa katika zizi, kalazwa pale. Maana yake horini ni mahali kuchafu, hakuna harufu nzuri, hakuna umeme, hakujatengenezewa mazingira mazuri. Tusogee mbele, tusome mstari mwingine uone kitu ambacho yamkini ulikuwa hukioni. Isaya mlango wa 19 mstari wa 24 hadi wa 25. Isaya mlango wa 19 mstari wa 24 hadi 25.
Moja ya maombi tutakayoyafanya leo ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya kukupa muujiza wa kuzaliwa Tanzania. Unaweza usinielewe kwa sababu leo ni siku ya pili, lakini tutakapofika pale katikati hutahitaji mtu akuambie shukuru. Mlango wa 19 mstari wa 24, unaniruhusu nisome? Anasema katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu. Sio mimi nasema. Okay, nani ana Biblia nyingine? Soma dadangu.
Nitasoma katika mwaka nitasoma.
Mlango wa 19 mstari wa 24.
Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu.
Hapo hapo weka pause. Rudia tena.
Katika siku hiyo Israeli atakuwa mtu wa tatu.
Usiweke mtu.
Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu.
Wangapi ambao Biblia zao zimeandikwa hivyo? Wanyoshe mikono. Unajua tuko darasa la maombi, lakini hatuwezi kuomba vizuri tusipojitambua sisi ni akina nani. Sio tu swala la kusema hebu tuombe, hebu tuombe. Ngoja tujitambue, kwa sababu wanafundisha somo la wanawake. Wanaambia wanawake ndio walioshika mpini wa ndoa zao, mpini wa serikali duniani, mpini wa huduma za watu, mpini. Alafu hizo huduma na wanaume wameshika shoka lenyewe, wameshika kwenye makali. Kwa wanawake wanaweza kuwafyeka, wanaweza kumfyeka mtu yeyote duniani, ila wao hawajitambui, ndio maana wanalialia tu. Sasa ninakutoa kutoka kwenye fikra ulikolalia Israeli, alafu sio kwamba nikutoe kabisa, nikutoe kidogo ili usimame namna hii, ukanyage mguu mwingine Israeli, mguu mwingine ukanyage nchi nyingine. Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka katika dunia, watakuwa baraka kati ya dunia. Kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikiwe watatu wangu, Misri na wewe Ashuru, kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli, urithi wangu. Sasa unanitazama vizuri, nauliza sasa Tanzania iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijachambua huo mstari, rudi nyuma. Mlango wa 18 mstari wa pili, alafu tutasoma na mstari wa 7. Wajumbe wake kwa njia ya bahari na katika vyombo vya manyasi juu ya maji. Nendeni wajumbe wepesi kwa watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu, ambao mito inakata nchi yao. Mito inakata nchi yao. Mstari wa 7. Mstari wa 7. Wakati huo Bwana wa majeshi ataletewa hedaya na watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu, wakanyagao watu, ambao mito inakata nchi yao, mpaka mahali pa jina la Bwana wa majeshi, mlima Sayuni. Mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usichepuke hata kidogo, usiwaze chochote hata kidogo. Uziseti fahamu zako zifuatane na mimi. Nataka nichambue kidogo lile neno mito. Lile neno mito. Fungua kitabu cha Kutoka mlango wa 17. Kumbuka hata hii Tanzania inayoitwa Tanzania leo haikuwa inaitwa Tanzania. Hapo nyuma kidogo iliitwa Tanganyika huku kwetu, kule ikaitwa Zanzibar. Sasa hizi ndio tunaita Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka mlango wa 17 mstari wa 5 anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo itwaye mkononi mwako, ukaende. Fimbo ambayo uliupiga mto.
Sema uliupiga mto. Wote tunajua kutoka 14 mpaka hapa mlango wa 17, kutoka mlango wa 14 mpaka mlango wa 17, wote tunajua Musa hakupiga mto wowote. Alipiga nini? Alipiga bahari. Bahari gani? Bahari gani? Kwa nini hapa wanaandika mto? Ina maana hii Biblia imekosewa. Okay. Ni nani ambaye Biblia yake imeandika mto kama nilivyosoma? Unafikiri Biblia zote zingekosewa ziandike mto? Bwana Yesu asifiwe. Unajua ninachokifanya leo na siku zinazoendelea, nakupa hasira ya kuanza kusoma Biblia kuliko ulivyokuwa unasoma, ili usiwe unadanganywa. Maana kama Shukuru anakudanganya, inawezekana hujasoma, lakini msikilize tu. Ukiona anakupa mawe tema. Na watu wa Beroya walikuwa wanakagua huyu Paulo anachoongea ni cha kweli. Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kule kwa Isaya, nchi yao mito inakata nchi yao. Kwenye Biblia zingine ukasoma, na hasa za Kiingereza na Amplified Bible, unaona anaposema mito inakata nchi yao, anamaanisha kwamba ile nchi mipaka yake imetengenezwa na maji. Sema na maji. Maji ambayo mbele ya Mungu anayaona ni mito. Sasa okay, kwa nini bahari ya Shamu Mungu anaiita mto? Kwa nini anaiita mto? Kwa sababu Mungu kwake bahari iliyokaa staili ya mstatili. Mstatili manake ni kama hii spika tunasema ina umbo la mstatili. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hamkusoma, manake ina marefu sana kuliko mapana yake. Amen. Amen. Ina marefu sana kuliko mapana yake. Kwa lugha nyingine tunasema marefu yake hayafanani na mapana yake. Kama spika ina umbo la mraba, maanake tunasema mapana yake na marefu yake yanalingana au yanafanana. Kwa hiyo kwa Mungu bahari iliyokaa mkao wa mstatili ambayo ina marefu sana kuliko mapana, Mungu anaita mto. Ila sisi huku duniani ndio tunaita bahari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata maji yanayotembea Mungu anaita mto, anajumlisha tu. Somo hili ninalokufundisha ni somo hili unielewe. Kama unajua kusoma, inabidi ukirudi, ukitoka hapo rudi nyumbani, kaa kwenye ramani ya dunia, anza kufuatilia. Ni nchi gani duniani mipaka yake imechorwa na maji? Yaani maji ndo yanazunguka. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama upande wa huku chini unaona ziwa Tanganyika ambalo kwa kweli limekaa kimstatili. Ukija huku pembeni utaona kuna mto fulani wanaita mto Songwe, lakini kuna jina lingine wanatamka. Ukipandisha hivi bado utakutana, ukienda kule Zambia mpakani Malawi, ukaenda mpakani Zambia, utakuta kuna jamii ya mito. Alafu ukienda ziwa Tanganyika unaona lile ziwa limekaa kimstatili. Ukitoka ziwa Tanganyika unapokwenda ziwa Victoria kuna mto pale. Unapotoka ziwa Victoria unakuja utakutana kuna mto. Umekuja tu kuacha maeneo haya ya Namanga ndio huwezi kuona mto, lakini ukija pale utakutana na ziwa lingine Manyara, kuna ziwa unateremka, kuna kwenye mlima Kilimanjaro unateremka unakutana na bahari. Ukifika kule Mtwara unakuta kuna mto Ruvuma. Kwa hii nchi imekaa hapa katikati. Sasa nisikie, wakati Mungu anaumba mbingu na dunia kwa mara ya kwanza, hii ni nchi ambayo ilizungukwa na ule mto. Ngoja tusome hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo mlango wa pili Mstari wa 11 na mstari wa 12. Mwanzo mlango wa pili mstari wa 11 na mstari wa 12. Jina la mto, jina la wa kwanza ni Pishoni. Ngoja nianze mstari wa 10 nielewe vizuri. Ukitoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza, maanake jina la kichwa cha kwanza ni Pishoni, maanake ni mto unaitwa Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila. Sema Havila. Ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu. Sema kuna dhahabu. Na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bedora na vito vya shahomu. Mungu aliacha mto Naili. Jina Naili ni jina ambalo limeletwa sasa. Mto Naili ndio ambao maji yake yalikuwa yanazunguka nchi hii toka kule chini, yanazunguka yanazunguka, alafu yakifika ziwa Victoria yanaanza kupandisha kwenda juu, yanakwenda yanakwenda katikati kabisa ya bara la Afrika mpaka kule juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Gharika ya Nuhu ilipokuja ndio ilikuja kuvuruga kidogo, kwa sababu ile gharika ya Nuhu ilipokuja, Mungu alitaka avuruge kila kitu, sio tu kufuta wanyama na wanadamu na kila kiumbe chenye uhai kinachotambaa na kutembea na kila ndege. Lengo lake alikuwa tu hilo, ilikuwa ni pamoja na kufumua uso wa dunia. Sasa yale maji yalikuwa yanatoka chini, wote mnajua hapa tu kwetu Iringa, mvua ikinyesha mfululizo usiku na mchana mwezi mmoja tu, utakuta hiyo milima inaporomoka yenyewe, inaporomoka yenyewe. Sasa rudisha picha kwa wakati wa Nuhu, ile gharika ilipofumuka chini na mengine akatoka juu, ulitazamia uso wa dunia ungebaki vile vile. Narudia tena ile Isaya 18 mstari wa 7, ataletewa hedaya na watu warefu laini, watu watishao tangu mwanzo wao hata sasa, taifa la wenye nguvu wakanyagao watu, ambao mito inakata nchi yao mpaka mahali pa jina la Bwana wa majeshi. Mito inakata nchi yao mpaka mahali pa jina la Bwana wa majeshi, mpaka mahali. Manake Mungu alipotengeneza mto ule Havila, ule mto katika nchi ya Havila ambayo ndiyo ardhi hii katika ulimwengu wa roho, ukiuliza watakuonyesha. Huo mto ulipoikata nchi hii kuizunguka na kutengeneza mipaka, ulikwenda mpaka mlimani kwa Bwana. Ukifuatilia mto Naili, wakati Nyerere ni rais, kuna wakati alimkamata Mwisraeli mmoja amevaa miwani inachora ramani. Yule Mwisraeli alikuwa anaufuatilia mto, ametoka nao huko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya 19 anasema hawa watatu watakuwa baraka katika dunia siku hiyo. Siku hiyo ipi? Wakati wa ukingoni, karibu na Yesu kurudi, karibu na dunia kufikia mwisho. Na wakati huu wa ukingoni, karibu na dunia kufikia mwisho, unaitwa siku za mwisho. Na hizi siku za mwisho zilianza mara baada ya Yesu kuja duniani. Mungu alikusudia hawa watatu, Israeli, Ashuru, Misri. Okay, kwa nini anasema Misri? Wakati mwingine anatumia jina la Libya na jina la Wakushi. Kwa sababu wakati Biblia inaandikwa, bara la Afrika lote lilikuwa linahesabiwa kama nchi moja, nchi ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Misri, kwa sababu Misri ndiyo dola lililokuwa na nguvu wakati ule katika bara lote la Afrika.
Na karibu dunia nzima, kwa sababu ndilo dola ambalo lilikuwa na ubunifu, teknolojia za hali ya juu za kujenga, ijapokuwa hawakuzidi Israeli. Israeli ndio ilikuwa first ya kwanza, alafu Misri ndio ilikuwa na teknolojia ya hali ya juu ya kuchora, teknolojia ya hali ya juu ya elimu, teknolojia ya hali ya juu ya kivita. Ukienda mpaka leo kacheki majengo yaliyojengwa, pamoja na kwamba Waisraeli walikuweko huko, lakini Misri kwa wakati ule. Kwa hiyo Misri ilionekana ni dola ambalo lina nguvu katika bara la Afrika. Kwa hiyo bara lote la Afrika lilitambulikana kwa jina hilo la Misri. Saa zingine wakitaka kutaja walikuwa wanataja Wakushi au Kushi au Libya, lakini anapotaja Misri na Kushi na Libya anazungumza bara la Afrika. Bara la Afrika akitaka kuweka msisitizo kwamba hazungumzii Misri na Libya, tutasoma mistari mingine utaona anataja Wakushi. Wakushi ni watu weusi zaidi, kwa sababu kule Misri sio weusi sana, ni weupe weupe. Lakini Wakushi ni kama kuanzia Ethiopia, alafu kule Sudani, hapo katikati ya bara la Afrika kushuka huku chini. Kwa nini alikuwa anataja? Kwa sababu nabii Isaya ni nabii aliyepewa macho ya kuona mbali. Alikuwa anatabiri vitu vya mwanzo wa dunia, vitu vya sasa wakati yupo, na vitu vya mwisho wa dunia. Alikuwa anamaanisha kwamba katika hizi nyakati za Yesu akiwa amekuja duniani, Israeli atapuuza sana mambo ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa Yesu, kwa Mungu atam-upgrade, atamshusha chini grade, ijapokuwa utakuwa bado ni urithi wake. Haleluya. Unasema shukuru, mbona unafuta Ashuru? Ukitazama haya ni maeneo yako karibu karibu, kutoka kwa bara la Afrika unaenda pale Israeli, Ashuru naikuta pembeni kidogo pale. Kilichofanya Ashuru Mungu asiwe na mpango nayo sasa ni kwa sababu Ashuru damu nyingi zimemwagika toka zamani mpaka sasa, kwa sababu Ashuru ni eneo ambalo linashirikisha nchi za Syria, nchi zile za Kiislamu. Kinachovuruga kusudi la Mungu mahali ni damu isiyo na hatia inapomwagika. Bwana Yesu asifiwe. Wakushi ambayo ndio Misri kwa maana ya bara la Afrika kwa sasa, hasa Tanzania. Kwa nini nahitaji Tanzania? Nisikilize pole pole, nataka nieleze kidogo, tuanze kuomba. Lazima ujue kwa nini Mungu aliweka mlima mrefu huku. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanya Ashuru iondoke katika wale watatu, kwa maana ya nchi ambayo mito yake inachora nchi, ni kwa sababu Tanzania damu zisizo na hatia hazijamwagika kujaza kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anayenielewa mpaka hapa ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu alikuwa na mpango na ardhi hii ambayo mito inachora ramani yake. Mungu aliseti, alitengeneza mioyo ya watu wanaokaa katika ardhi, katika nchi hii, wasiwe ni watu wanaopenda ugomvi, kwa sababu ugomvi husababisha damu kumwagika, na damu zikimwagika huwa zinachafua nchi, huwa zinachafua udongo. Ndio maana jana nilisema Nyerere alikuwa mtumishi wa Mungu, Ni mtumishi wa Mungu anaenda mbinguni au jehanamu, mimi sijui. Lakini ninachoelewa mtumishi wa Mungu ni mtumishi wa Mungu tu. Tofauti yao kwamba huyu anaenda jehanamu na huyu anaenda mbinguni ni kiwango cha upako kilicho juu yao. Mtumishi mwenda jehanamu huwezi ukaona kiwango kikubwa cha upako juu yake. Ndio maana Mungu alimtumia kulitengeneza taifa hili pasipo damu. Hebu sema pasipo damu. Sababu taifa lolote ambalo limepata uhuru kwa damu, ardhi yake imechafuka. Achana na yale mambo ya kina Kinjikitile na wazee wetu kina Mkwawa, hayo ni matatizo madogo madogo tu. Kama ni ardhi ya Tanzania inaumwa magonjwa yanayotokana na damu, basi inaumwa ugonjwa wa mafua. Mafua kwa maana ya kwamba damu haikumwagika sana. Ardhi ya Tanzania haijawa mahututi kama ardhi za nchi zingine katika bara la Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akampatia Nyerere akili ya kutengeneza bara la Afrika, kutengeneza nchi ya Tanzania, kuwatengeneza watu waishi kama watu wa baba mmoja na mama mmoja, hata kama kuna makabila zaidi ya 120, waishi kama watu wa baba mmoja na mama mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu aliweka hekima hiyo ndani yake? Kwa sababu ya purpose, kwa sababu ya mpango, kwa sababu ya kusudi ambalo ameliweka kwenye ardhi hii tangu dunia inaumbwa. Nisogee kidogo afu nasikia tu lazima nisome hapa afu ndo nieleze afu tuingie kuomba. Unajua Mungu aliniambiaje? Aliniambia huu ni mwaka wa maongezeko na kupanda viwango. Mwaka unaokuja ni mwaka wa maongezeko na kupanda viwango. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 10 mstari wa 6 nitasoma mpaka mstari ule wa 9 pale. Na wana wa Hamu ni Kushi na Misri na Puti na Kanaani. Na wana wa Kushi ni Seba na Havila na Sabata na Ramu na Sebita. Na wana wa Ramu ni Sheba na Dedani. Kushi akamzaa Nimrodi. Hapa ndipo nataka tu nitaongea kidogo. Kushi akamzaa Nimrodi. Kumbuka ninavyosema Kushi, kibiblia na kiramani wanawazungumza watu ambao wanaishi kuanzia katikati ya bara la Afrika kushuka huko kusini, watu ambao ndio weusi zaidi. Na Kushi akamzaa Nimrodi. Nimrodi akaanza kuwa mtu hodari katika nchi. Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana. Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi ni hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana. Unajua safina ya Nuhu ilipokuwa inatakiwa kutua, naomba nitazame usome. Safina ya Nuhu ilipokuwa inatakiwa kutua, Biblia inasema ilitua juu ya milima Ararat. Ukicheki ramani za sasa, Ararat ni kama maeneo ya kule Israeli, lakini kuna nchi kwa pembeni kidogo kule ndo kuna ile milima. Lakini ninachotaka nikwambie, majina yana tabia ya kuhama. Sema yana tabia ya kuhama. Unaweza ukakuta leo hapa panaitwa jina fulani, kesho kutwa ukakuta jina hilo hilo linaitwa mahali fulani. Kwa mfano, ukiangalia kijiji cha Mahenge unakikuta Morogoro, unaenda unakikuta mahali pengine. Amen. Amen. Biblia inasema safina ya Nuhu ilitua kwenye milima Ararat. Ukitazama ile milima huikuti bara la Afrika, unaikuta kuanzia bara linalopakana na Afrika kule karibu na Israeli kule. Lakini ili ujue sio kule, sema sio kule. Ukifanya utalii ukaenda kwenye ile milima, hutauona mlima ambao katika ile milima pale juu pako flat kiasi kwamba safina ya Nuhu ingetua. Na ukizunguka dunia nzima sasa someni sana jiografia, afu mnasoma na Biblia, mnasoma, kuna vitu mtakuwa mnaona kwa kadri Roho Mtakatifu anavyoongoza.
Katika ramani ya dunia, mlima mrefu au milima mirefu, hasa mlima mrefu ambao juu yake kuna flat, kuna uwanja mpana sana, ni mlima Kilimanjaro. Zamani zile Biblia, zamani zile za Nuhu, ndio mlima wenye hilo jina. Ilikuwa ni eneo ambalo ni rahisi safina ya Nuhu kutulia wakati kisubiri maji yapungue. Wakati huo hakukuwa na kiwango cha barafu unayoiona, kwa sababu ilikuwa ni wakati wa gharika. Na wakati maji yamepungua, mwingine anashukuru naye Bwana, anasoma maandiko yanaongea vingine, naye anaanza kuongea vingine. Wakati ule maji wanasubiri yapungue, maji yalipopungua, Mungu alimwelekeza Nuhu kutazama bonde zuri ambalo kwa upako alio nao kila alicho nacho atateremka kuelekea huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bonde ambalo ni zuri ni ile mbuga. Ukisimama mlima Kilimanjaro kutoka pale ukatupa macho kuelekea ile mbuga ya Manyara na kule kule kuna Serengeti na nini, hasa ile mbuga ambayo imezungukwa mpaka wake ni milima, ni kama wale wanyama wametengenezewa fence. Kwenda kwenye safina, alikuwa na upako usio wa kawaida. Kwa kufuata maelekezo aliongoza kila kitu alichonacho kwenda kule. Na alipofika pale hakukaa sana, wanyama ndio waliishia hapo, labda waamue kusambaa wao, lakini yeye alitoka akaelekea karibu na milima Meru, ndiko alikaa sana. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana wazungu na kusoma kwao katika kufanya utafiti hawajaona sehemu nyingine ambayo kuna nyayo za binadamu wa kwanza. Ndiyo maana wazungu katika utafiti wao hawajaona sehemu nyingine ambayo kuna wanyama kuliko wanyama, kuna wanyama wengi wa aina ambazo hawapatikani duniani isipokuwa Tanzania. Kuna ndege wengi ambao duniani kwingine hawapatikani isipokuwa Tanzania. Kuna vitu vingi sana. Sasa angalia namna hii. Anasema Kushi alipomzaa Nimrod. Ninachotaka kusema, Nuhu alipotua akawa anaishi, kwa sababu Mungu alikuwa na mpango ya kwamba watu, dunia ijae watu, ilibidi aweke mioyo ndani yao ya kupenda kuondoka hapo, wasiishi tena na baba yao. Ila kuna mtoto anayeitwa Kushi au mjukuu ndiye aliyependa akae hapo. Sasa Kushi alimzaa Nimrod, Nimrod akawa mwindaji. Ni kabila gani duniani ni maarufu na hodari majasiri kuwinda kama Wamasai? Achana na makabila wanaotumia mabomu na bunduki. Nazungumza mtu anaenda kuwinda, yuko yeye na mkuki tu, alafu anamuwinda simba. Kama sio ukoo wa Nimrod huu, haleluya, kama sio ukoo wa Nimrod. Biblia inasema watu warefu, watu wepesi, watu watishao, wenye uwezo wa kukanyaga watu. Tukusanye makabila yote na askari wao, tuchanganye na Masai, morani wa Kimasai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chapa polepole Kwamba uone ya kwamba Tanzania sio nchi ya kawaida. Sasa unisikie, kinachoendelea kuifanya Tanzania iwe nchi ambayo sio ya kawaida, kwa sababu ndipo mahali ambapo Mungu alitamkia neno. Sema alitamkia neno. Alitamkia neno jipya la uumbaji mdogo wa pili baada ya uumbaji ule wa kwanza, kwa sababu Nuhu alipoteremka, Biblia inasema mfumo wa kiumbaji uliharibika, hali ya hewa ikawa imechanganyikana, hakuna kiangazi wala masika. Unajua Biblia inasema inaonekana hata usiku na mchana ulitibuliwa, saa zingine mara uchelewe kuingia, mara uwai sana, inaonekana kulitibuliwa. Lakini Nuhu alipewa msukumo ndani, akatoa sadaka. Alipotoa, alitoa sadaka, maana yake nini? Damu ya sadaka, damu ya kondoo ya sadaka ilimwagika katika ardhi ya Tanzania. Akachinja mnyama akatoa sadaka. Mungu aliposikia harufu nzuri, akaachilia neno la kiumbaji akasema, sitalaani tena dunia, alafu sitaiharibu kwa gharika. Sasa nasema wakati wa baridi na wakati wa joto uwepo, wakati wa kaskasi na wakati wa kusi uwepo, sasa wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna uwepo. Kwa nini anatamka hayo maneno? Maana uumbaji ulivurugika. Anatamka hayo maneno kwa maana ya kutamka uumbaji upya. Kumbuka dunia iliumbwa kwa neno, na wakati wa Nuhu anaumba kwa neno. Kama safina ya Nuhu ilivyotumika kuokoa baadhi ya watu wakapona kuangamia, ndivyo Mungu anataka aitumie Tanzania, awatumie watu walioko Tanzania kwenda duniani. Inawezekana unisikie vizuri, lakini tunapoendelea utanisikia tu. Mungu anawaandaa wa Tanzania kwenda duniani, kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Na kwa nini Mungu anacheza na Tanzania? Kwa sababu tangu uumbaji chini ya ardhi ya Tanzania aliweka mali isiyo ya kawaida. Katika udongo wake aliweka rutuba isiyo ya kawaida. Ndio maana Tanzania utaikuta miti ambayo duniani huwezi ukaikuta. Tanzania utakuta madini ambayo duniani huwezi kuyakuta. Tanzania utakuta aina ya mafuta ambayo duniani huwezi kuyakuta. Hayo waliotuambia ni kidogo tu yako yenyewe. Maana katika Mwanzo 2:10-11 anasema, 11-12 anasema vito vya shaho. Kwa sababu wakati huu tulio nao Mungu anatuchukua hatua nyingine kama taifa la Tanzania. Unasema shukuru, unamaanisha nini? Angalia idadi ya Watanzania wanaokwenda Israeli saizi kujiunganisha na zile baraka. Yesu aliposema taifa lingine litapewa, manake mamlaka ya kuhakikisha kusudi la Mungu la kuwavuna watu kwenda mbinguni litimie. Kuna taifa lingine linapewa. Ni taifa gani? Maanake kuna taifa lingine ambalo Mungu aliliandaa toka mwanzo. Ndio maana sikieni wa Tanzania,
Mungu ameweka ndani yenu hali ya kutopenda kumwaga damu. Sema kumwaga damu. Sema kumwaga damu. Sema kumwaga damu. Sikia, nilisikia wakati wa uchaguzi mwingine akilalamika, nimeibiwa kura, nimeibiwa kura. Lakini angalia, watu wakamwambia ingia barabarani, ingia barabarani, na nchi za pembeni zikamwambia ingia barabarani. Hiyo nchi ili ishike adabu lazima msipige ngumi. Lakini yeye alisemaje? Alisema Mungu ndiye anayejua.
Mungu ndiye anayejua. Unajua kwa nini anasema Mungu anayejua? Sio yeye anasema, ni ardhi ambayo haijazoea kunywa damu inamseti, inamwambia kawaida yetu na hatia. Haleluya! Shetani anaitazama kwa jicho baya Tanzania. Ndio maana anaichokonoa chokonoa imwage damu, kwa sababu anajua ikimwaga damu lazima kusudi la Mungu litapotea, kusudi la Mungu litaondoka, kusudi la Mungu litahamia kwingine, halitatimia sawa sawa, litaondoka kama lilivyoondoka Ashuru, litapungua kama lilivyopungua Israeli. Mungu anaseti watu walioko Tanzania wasipende ugomvi, waishi kama baba yao na mama yao ni mtu huyu.
Nikiruka na ndege nikatua Mwanza kijijini, nitakula, nitalala, hata kama hawajawahi niona. Nchi zingine haiko hivyo. Utapigwa panga mpaka ueleze kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyerere alipokuja alizungumza na viongozi wale wa chama cha upinzani kile, akasema tunawategemea ninyi, mkivurugika ninyi Afrika yote imevurugika, tafadhali tulieni, tafadhali tulieni. Mungu aliweka pa kuanzishia ukombozi katika nyakati hizi za Yesu. Ndio maana Tanzania ilipopata uhuru ilibebeshwa mzigo ndani, ianze kuzikomboa na nchi zingine. Ni nchi gani duniani ilipopata uhuru ikaanza kukomboa nchi gani zingine? Ni nchi gani hiyo kama sio Tanzania? Ni kitu ambacho kilikuweko ulimwengu wa roho, walikuwa wanakifanya mwilini, lakini kipo ulimwengu wa roho. Nilikuwa naongea na Mpentekoste mmoja juzi, kwa sababu wanaendesha semina za wachungaji wa Kipentekoste pale Mbeya mwanzoni mwa mwezi na mwishoni. Nikawa naongea naye nasema tunatakiwa kumheshimu sana Mzee Kulola pamoja na madhaifu yake, kwa sababu yule ni kama baba wa Afrika kiroho. Wale ndio watu walikuwa moto kiroho miaka ya nyuma nyuma kidogo, wakati bara la Afrika bado giza giza tu. Ndio watu walikuwa wanawaombea kina Nyerere. Akilala anaamka anamtaja Nyerere. Anasema siku moja alitembea akaenda mahali, kumbe pale mahali hata hajui kama chini kuna shimo, yeye aliona pako flati na udongo mzuri. Nadhani ni shetani aliamua mfukie tu, mimi sijui. Akakuta ameporomoka chini chwa. Alafu anasema akawa anang'ang'ana toke, anakuta anashindwa, anasema Mungu mkumbuke rais wangu, ikumbuke nchi yangu na bara la Afrika kama nitakufa leo. Lakini anakuta wakati anang'ang'ana, alikuja mtu akampiga begani akasema usiogope, utatoka tu. Ninachosema, soma historia utaona mara nyingi ukombozi ulitokea Tanzania. Aliyekuja kumsaidia Mzee Kulola mambo ya kiroho katika nchi ni Morris Cerullo na Bonnke. Sana sana Bonnke. Kwa sababu Bonnke alipozunguka ili bara la Afrika, na anasema aliona maono siku moja, tone moja la damu ya Yesu limedondoka juu ya bara la Afrika na bara la Afrika lote limeoshwa kwa damu ya Yesu. Ndiye aliyekuja angalau kumpiga power, kumpiga supporter. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kitabu kinapanda nipungie kidogo mkono. Haleluya. Haya mambo, soma Biblia, tazama vitabu vya historia, tazama ramani ya dunia, utakuwa unaelewa kidogo kidogo kitu ambacho Mungu anakufundisha. Na kwa nini Mungu ameamua kufundisha mambo mazito mtu kama wewe, wakati ilibidi tu waitwe wachungaji au wahubiri fulani au viongozi fulani wa serikali? Kwa sababu Mungu anataka ujitambue, akubebeshe mzigo mzito hivyo hivyo ulivyo, uanze kuomba masaa 24 kwa ajili ya nchi mpaka kusudi alilonalo liweze kutimia. Kwa sababu kusudi la Mungu likitimia katika nchi, maisha yetu yatakaa sawa, maisha yetu hayatasumbua. Hata wajukuu wetu tutakao kufa tukawacha wataishi kwa starehe. Maana Biblia inasema kautakieni amani ule mji mnaoenda kuishi, ili maisha yenu yafanikiwe. Kwa sababu ule mji ukifanikiwa ndio kufanikiwa kwenu. Haleluya. Siwezi nikahubiri sana habari ya kufanikiwa wewe kama sijaanzia kwenye mzizi. Kwenye mzizi, mzizi gani? Mzizi nchi. Kama Mungu alikusudia hivyo Tanzania, uwe na uhakika na maisha yako wewe aliyakusudia mambo makubwa. Wananchi waliko Tanzania wanatembea kama wameazimwa vile, kwa sababu hawajajijua wao ni akina nani, hawajajua nchi yao ni ya staili gani. Nimeshuhudia mara nyingi wazungu wengi wakikanyaga tu Tanzania, wanainua mikono juu, wanamwambia Mungu asante kunipa neema ya kukanyaga Tanzania. Kama una marafiki
Wajerumani waulize na uambie wasome historia ya nchi yao. Wajerumani ndio walimshika sana Yesu miaka ya nyuma hapo kidogo, na Mungu aliwapa uwezo wa kutazama ni nchi gani duniani ina mali nyingi, muende angalau mkachukue kidogo mpate kujenga nchi yenu. Walikuja Tanzania, na walipokuja Tanzania waliweka alama sana kwenye nchi hii, wakitaka iwe ya kwao, iwe ya kwao, lakini Mungu alisema no, haitakuwa ya kwenu. Nilikuja mlete injili kidogo, mchukue mkate kidogo muondoke, hii haitakuwa ya kwenu. Hawa wataamka usingizini, watafufuka, watatekeleza kusudi lililoweka ndani. Hii nchi sio ya kawaida. Kesho nitakuonyesha, nitakaposogea kidogo nitakuonyesha yule malkia wa Sheba, kwa sababu alienda na dhahabu ambayo ilikuwa ni dhahabu njema bora kuliko zote. Alienda na manukato ambayo, unajua watu hawajafanya utafiti. Hata juzi BBC wameonyesha manemane. Biblia inasema yule malkia alipeleka manukato ambayo yalikuwa ni bora kuliko, hakuna wafalme wengine waliomwendea Sulemani wakapeleka manukato kama, hakuna wafalme wengine waliomwendea Sulemani wakapeleka dhahabu kama ile, hakuna wafalme wengine waliomwendea Sulemani wakampelekea miti ya kujenga hekalu iliyo bora kama ile miti aliyopeleka yule mama. Wakati ule yule mama ndiye alikuwa anatawala. Enzi zile wanaishi kwenye mapango, kwa sababu Kenya, Uganda, hii nchi mpaka kule visiwani kulikuwa kuna milikiwa na mtu mmoja mpaka kule chini South. Ndio maana ukifika pale Tanga kuna pango ambalo yanaitwa mapango ya Amboni. Ni pango linatoka pale hadi Mombasa. Yaani unaweza ukatoka Tanga ukaingia kwenye pango ukaenda kutokezea Mombasa. Tatizo ni wavivu wa kufanya utalii. Hata hiyo hiyo 200 gawanya, fanya utalii. Kwenye utalii sio unatumia anasa tu. Kuna vitu vya Mungu anakufundisha, kwa sababu Mungu hawezi akakupeleka mahali hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Na Tanzania ndio sosi ya mafuta yote unayoona wanayovuna bara la Afrika. Yote sosi yake ni hapa, kwa sababu ni ule mlima. Kwa sababu katika mtazamo wa kijiografia Tanzania inaonekana iko juu kidogo, nchi zingine ziko chini kwa sababu ya mlima. Yesu alisema ufalme utaondolewa kwenu, watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda, nalo ni taifa la Tanzania, kufuatana na mito inavyogawa. Unajua, kesho tutasogea kidogo na vile ambavyo Tanzania imeandaliwa na ilivyojengwa na kutengenezwa. Nasema tena, nenda kwenye TV, nenda kwenye vitabu, nenda kwenye mtandao, sikiliza watumishi wote wanaofundisha na kuhubiri duniani, alafu sikiliza Watanzania, kaangalia ufunuo walionao watumishi walioko Tanzania, kama unaweza ukafanana na watumishi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Tanzania Mungu aligawanya vitengo. Kuna makabila ambayo Mungu aliwapa kazi fulani, kazi fulani, kazi fulani. Na kesho nikija nitaanza kuchambua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema shukuru, unaongea mambo yatatusaidia nini? Mungu anaona muda umefika. Unajua sasa tunaelekea ukingoni. Mambo yanayotukia duniani yanaonyesha kabisa sio muda mrefu Yesu anakuja. Na wale wanaosoma ulimwengu wa roho na kusoma vizuri wataona kabisa shetani ana mpango wa kupeleka giza katika mabara ya Ulaya, alafu ni Tanzania peke yake nuru itabaki. Na ndio maana wazungu wamepata huo ufunuo, wanawekeza sana Afrika, wazungu waliookoka, kwa sababu wanajua kuna wakati Afrika hasa Tanzania itarudi kufufua Ulaya kwa ajili ya kuondoka kwenda juu. Wakati tulionao tuko ukingoni,
Nilikuwa nasoma kwenye mtandao, nimeona Nigeria kuna bucha ya nyama za binadamu, sio wanauza usiku, wanauza mchana. Pekua kwenye matangazo ya BBC utaona hicho kitu pale. Waandishi na watangazaji wa BBC walionyesha hiyo bucha, sio wanauza usiku, mchana. Bucha ni matukio yanaonyesha tuko karibu ukingoni. Yesu anataka Tanzania ikae sawasawa, aitumie alivyoikusudia. Na ndio maana sasa tunakwenda mahali ambapo Tanzania inafichuliwa mali zilizofichwa chini, izitumie kama uchumi wa kuendea huko duniani. Huu ndio mwaka Mungu alitaka tunapoanza mwaka wa kesho, ndio mwaka Mungu alitaka tuanze msimu mwingine wa maisha kabisa katika nchi ya Tanzania, msimu mwingine wa maisha, maisha ya kiuchumi ulio bora kiserikali na kipersonal, kwa mtu binafsi binafsi. Na ndio maana walipong'ang'ania, Mungu akasema haina shida, huyo huyo nitamtumia, huyo huyo nataka nibadilishe mfumo wa nchi. Haleluya, haleluya. Nataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya chochote ambacho, kwa sababu tunapoendelea mbele nitakuonyesha tunavyotakiwa tuendelee kuitahiri kidogo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Mungu kwa kuzaliwa Tanzania. Mshukuru Mungu kukupa neema ya kusikia haya. Mshukuru Mungu kwa kukufikisha mwishoni mwa mwaka huu. Unapomshukuru, angalia mangapi amekupigania. Kwa nini nakwambia mshukuru Mungu kwa kuzaliwa Tanzania? Tizama, tizama tena, tizama. Isingekuwa kusudi la Mungu kuifunika nchi leo tungekaa hapa. Kwa jinsi uchaguzi ulivyoenda leo tungekaa hapa. Tizama Zanzibar kuko shwari. Unaelewa ni nini kinafanya kuwe shwari? Watu wakorofi wale, watu wagomvi wale walijikomboa kwa kuzipiga ngumi. Neema ya ardhi hii inawashikilia kule, na wanazikana utafikiri mbwa. Na nchi zote za bara la Afrika zinasema Tanzania ni mama wa Afrika. Yale maneno usiyatazame kisiasa, yatazame kibiblia. Haleluya! Tizama Wasauzi tuliwaleta wakakaa hapa. Niliwaambia mwaka mmoja nilipokuja nisema Iringa ni ngome, ngome ya wokovu katika ulimwengu wa roho. Hamkujua tu ni ngome, ngome ya wokovu. Ndio maana wengi waliokuwa wanakombolewa kutoka bara la Afrika walikuwa wanafichwa hapa, wengi wamefichwa hapa, kina Mandela wamefichwa hapa, ni kama ngome fulani. Tunapoendelea nitakuonyesha zaidi, nitakuonyesha ili ujue Tanzania sio mahali pa kawaida. Na kuna watu wengine duniani waliotaka kuuawa walikuja kufichwa huku, achana na bara la Afrika. Na ndio maana mataifa mengi lazima waje kujifunza, pamoja na kwamba hatujui a o wala e, lakini lazima waje kujifunza. Na ndio maana jeshi la Tanzania linaogopwa dunia nzima, hasa kwa vita vya chini kwa chini. Je, wangefundishwa kutengeneza silaha? Na ndio maana shetani anapiga vita uchumi wa Tanzania. Uchumi wa Tanzania unapigwa vita na shetani, kwa sababu shetani anajua akituachia tu amekwisha. Jesus. Ninaona watu huwa wanaota ndoto za mambo mazito hapa, lakini wanapuuza, wanaona vitu vya kawaida. Saa zingine unaota ndoto uko katikati ya wazungu na unaongea nao, uko nchi za mbali. Saa zingine unaota ndoto unaona wingi wa dhahabu, wingi wa mawe yanayong'aa. Saa zingine unaota ndoto ukiona unaombea viwete wanatembea, wewe mwenyewe hata kuhubiri hujaanza, unapuuza tu, unaona vitu vya kawaida. Ni Mungu anazungumza na wewe kama Tanzania binafsi, anakujulisha wewe sio wa kawaida. Huwa nikikaa kwenye TV nikatazama wanaoimba Zimbabwe, wanaoimba Afrika Kusini, nakumbuka Nyerere alivyotusababisha tunywe uji, lakini pesa zitumike kuwapeleka wanajeshi kukomboa hizo nchi. Nasema, oh, nimeona matunda ya nchi yangu, moyo wangu umefurahi, kwa sababu anasema ataona matunda ya watoto wake, ya nchi yake, naye ataridhika. Yesu, lakini pamoja na nchi. Mshukuru Mungu kwa kukufanya uzaliwe Tanzania. Na tunapoendelea nitakuwa nakuonyesha Mungu amepanga nini kwa ajili ya wewe mwaka unaokuja. Mshukuru Mungu kwa kukufikisha mwaka mzima, na anataka kupe kibali cha kuanza mwaka wa maajabu. Haleluya! Ni taifa gani? Daudi anasema imbeni na kucheza. Taifa gani duniani linaimba kwa ustadi na kucheza kwa ustadi kama Tanzania? Nilipoenda Kenya, Mkenya mmoja mchungaji alisema, ninyi wa Tanzania ndio tunaowategemea ya kwamba mtakuwa masololisti mbinguni. Tizama, kwa sababu ni vitu. Ninataka tuingie kumshukuru Mungu. Ye Baba Mungu, tunakuabudu. Ye Baba Mungu, tunakuabudu. Bwana Yesu, tunakuabudu. Ye Bwana Yesu, tunakuabudu. Tunakushukuru, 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 tunakushukuru. Oh, tunakuabudu, oh, tunakuabudu, tunakuabudu, oh, tunakuabudu.
Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu alivyoacha amani katika nchi. Ingelitokea mwagiko wa damu, vita vingeliweza kutokea, lakini Mungu ametuacha. Hebu ona thamani ya kitu ulicho nacho. Ona thamani, usione kawaida kulipa kwa kukuachia amani. Mshukuru Mungu kwa kuzaliwa Tanzania. Inawezekana amani hii hujaitaabikia wewe, lakini wako walioitaabikia. Mshukuru Mungu. Fikiria leo tungekuwa kama Burundi na Rwanda, tungekuwa kama Burundi leo, maana Rwanda kuna mauaji ya kisirisiri, lakini Burundi kuna mauaji ya peupe. Fikiria tungekuwa wapi? Mshukuru Sanga Bravo Roko Rama. Mshukuru Mungu, mshukuru, mshukuru Mungu kwa kukupa nchi ya Tanzania, kwa kukufanya uzaliwe Tanzania, sehemu ambayo kuna madini mengi, sehemu ambayo kuna wanyama wengi, sehemu ambayo kuna uoto wa asili wa ajabu, sehemu ambayo udongo wake ni rutuba, sehemu ambayo Mungu aliiumba kwa jinsi ya ajabu. Hebu mshukuru Mungu kwa kuweka hapa. Inawezekana ulimlaumu ukasema kwa nini hakukufanya uzaliwe Ulaya, lakini shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru, shukuru alipokuvusha mwaka huu, anapokuvusha mwaka huu, anapokuvusha. Ajali ngapi umepona? Ajali ngapi umepona? Magonjwa mangapi umepona? Hebu mshukuru. Roboko shandara bashinda indoroboko sindara bashinda. Kama si Bwana uliyekuwa upande wetu, Tanzania na aseme sasa, Tanzania na aseme sasa. Adui wangetumeza hai, wangechukua kila tulicho nacho, wangeweka mashimo na wanapenda tugombane ili wabebe kila tulicho nacho, lakini neno lako, agano lako, urithi wako, huo ndio unatushikilia. Robokosaka, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, kama sio wewe, kama sio wewe, Tanzania na aseme sasa, tungelikuwa tunakimbia, tungelikuwa tunauana, tungelikuwa tunamwaga ramakasaka robokosaka, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kuniruhusu mimi shukuru nizaliwe Tanzania, nizaliwe Tanzania, nizaliwe Tanzania. Asante Jehova orobokora, orobokora. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema uliotupa tukazaliwa Tanzania, tukazaliwa Tanzania, nchi nzuri, nchi yenye kutamaniwa na nchi zote duniani, nchi iliyojaa maziwa na asali, nchi yenye watu wapole. Robokosaka ribarabakora, nchi yenye watu wapole, watu majasiri, watu walio hodari, lakini wapole. Robokosaka, robokosaka, robokosaka. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya serikali mpya uliotupa katika awamu hii mpya. Asante Bwana Yesu. Robokosaka, asante Bwana Yesu kwa ajili ya siri hizi unazotufunulia hatujawahi sikia. Robokosaka Tanzania, asante. Ina makabila zaidi ya 100, lakini ina amani. Umetuunganisha, umetuunganisha, wala si mwanadamu aliyetuunganisha. Agano la Nuhu, agano la Nuhu ndilo linatushikilia kutupendelea. Tuzaliwe Tanzania, tuzaliwe Tanzania. Orobo shaka likandarama, likandarama, likandarama. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Tazama, tunaelekea mwishoni, ukingoni mwa mwaka, ukingoni mwa mwaka. Umeepusha mengi, umeepusha mengi, umeepusha mengi. Ajali nyingi mbaya zingetumaliza, ajali nyingi zilizo mbaya zingetumaliza. Robokosaka walipokuja watuue, lakini Bwana ulipigana, ulipigana ukitazama kusudi Fanya Tanzania kuwa mahali pa wapatanishi, kuwa kituo cha upatanishi, kituo cha suluhu, kituo cha suluhu. Nchi zote zikigombana, karibu zote katika bara la Afrika zinaitafuta Tanzania ili zipatanie, ili zifanyie patano, ili ziweze uliyetupa mpenyo, uliyetupa neema, uliyetupa baraka hii, kama ulivyouweka mlima Kilimanjaro ndivyo ulivyotuweka, kama ulivyoichora nchi yetu kwa mipaka ya mito, kwa mipaka ya maji. Roboko saka, katika jina Yesu, katika jina Yesu, katika jina Yesu. Asante Bwana Yesu, yatimize makusudi, yatimize. Asante, yatimize makusudi ulio nayo kwa ajili ya Tanzania, tangu mdogo mpaka mzee, tangu mdogo mpaka mzee, na makabila yote. Roboko saka, asante Bwana Yesu, umetuinulia watumishi wenye huduma kubwa, wenye mafunuo makubwa katika taifa la Tanzania. Roboko saka, roboko saka, roboko saka, umetuinulia viongozi wenye busara, wenye hekima, ili washikilie kusudi ulionalo, mpango ulionao kwa ajili ya Tanzania. Oh Bwana Yesu, ndipo mataifa yote yatasema heri ya Tanzania kwa sababu ya amani iliyopo. Robokora, Bwana, na dunia nzima wanajua ya kwamba watu wapole, watu wapole duniani, watu wapole, watu wapole duniani wanapatikana ya Nyerere. Aunganishe bara la Afrika na aunganishe kwa kutoka Tanzania, aunganishe bara la Afrika. Roboko saka, akomboe bara la Afrika. Robokora, asante Bwana Yesu kwa ajili ya purpose, kwa ajili ya mpango, kwa ajili ya kusudi ambalo umeliweka katika ardhi ya Tanzania. Asante Jehova. Hebu mshukuru Mungu. Ni watoto wako wangapi? Ni mara ngapi umenusurika kufa? Umenusurika kuwa kilema? Hebu mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu alivyokutumia mwaka huu. Mshukuru Mungu alivyokutumia. Mshukuru, mshukuru, mshukuru alivyoachilia amani Tanzania. Alivyoachilia amani Tanzania. Alivyoiachilia. Ramashaka. Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa kunipendelea, kwa kunipendelea, kwa kunipendelea ili nizaliwe, hatimaye nikazaliwa Tanzania, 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 nchi nzuri, nchi nzuri yenye milima, yenye mabonde, yenye watu hodari, yenye watu wapole, yenye watu wakarimu, nchi ya amani, nchi ya amani. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, asante, asante, umeniinulia viongozi wenye busara, tuinulie watu sisi Tanzania, sisi wa Tanzania, tuinulie watu, tuinulie watu dunia nzima, watakaotubeba, watakaotubeba kwa njia ya maombi yao, kwa njia ya maombi yao, kwa njia ya maombi yao. Ee Bwana Yesu, asante. Uchaguzi ulipopita, uchaguzi ulipopita, umefunika, umeifunika Tanzania, Tanzania na wingu la amani, na wingu la amani. Ulimwengu mzima umeshuhudia busara, busara ulizoweka ndani ya viongozi wetu, ndani ya viongozi wetu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Yao wanaposoma yanawasha na yanatoa machozi. Endelea kuomba mahali uliko, usijizuie, usijizuie, usijizuie. Ndio, ninaona kuna mtu ana mgonjwa wake amelazwa pale hospitalini. Ninaona kuna mtu ana mgonjwa wake amelazwa pale hospitalini na hali yake sio nzuri. Hebu njoo mara moja, njoo mara. Weka mkono kwenye hiyo shida, weka mkono kwenye hiyo shida, kama ni tumbo, kama ni macho, kama ni viuno, kama unaumwa chochote kile, shika hapo. Kama pashikiki, weka kichwani, na Yesu yuko hapa anakufungua sasa. Na yule aliyeko hospitalini na pale nyumbani, Bwana anamfungua sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Yesu uko hapa, macho yangu yanakuona, ya ulimwengu wa roho yanakuona, na malaika wako hawa wengi wapo hapa. Robo kosaka, robo kosaka, katika jina la Yesu, kwa kupigwa kwako tumepona. Ulipopigwa uliuma aina zote za maumivu ambayo yapo leo, ili watakaoumwa wakikuamini isiweko sababu ya wao kuumwa.
Mtakatifu uko hapa sasa, toka madhabahuni mpaka kule mwisho. Roho Mtakatifu na malaika wako wako hapa. Rikokosinda rabaka. Mateso ambayo ile ndoa inateseka iwe mwisho mwaka huu, iwe mwisho sasa, iwe mwisho. Tatizo la kukosa ajira wakati mtu amesoma iwe mwisho sasa, kwa jina la Yesu. Ulisema tujishughulishe na mambo yako, na wewe utashughulika na ya kwetu, katika jina la Yesu, katika jina. Pokea uponyaji, pokea kwa jina la Yesu. Tatizo la kukataliwa ofisini, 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 Yesu analiondoa sasa. Yesu anaondoa tatizo la kukataliwa kuolewa, kukataliwa kuolewa, kukataliwa kuoa, kwa jina la Yesu. Funguka, funguka hiyo lebo waliokubandika ya kutoolewa, ya kutooa, tunabandua sasa kwa jina la Yesu. Wewe ni mtu wa nchi ambayo imebarikiwa, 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 yaani Tanzania. Wewe ambaye una mabinti wanakaa tu nyumbani hawajaolewa, na wakati muda umefika, pokea muujiza, pokea uzao wako, uzao wako upate baraka ya kuolewa na kuoa kwa jina la Yesu. Usizuie, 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 usizuie hali inayokuja. Usizuie hali inayokuja. Nyanyua mikono. Usizuie hali inayokuja. Yesu amekutakasa. Naona Yesu amekusamehe. Dada usiogope, dada usiogope. Naona Yesu amekusamehe, amekutakasa, ameona mateso yako, ametuma nguvu zake zije zikutoe, zije zikutoe kwenye shimo walikokuweka, kwenye shimo walikokuweka, kwenye shimo rikokosaka. Nguvu ya utumishi naachilia ndani yako, naachilia ndani yako, ninaachilia uwezo wa kushinda dhambi na mauti kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninafunga tamaa za ujana, ninazizuia, ninafunga kwa jina la Yesu. Jesus. Yes. Asante Bwana Yesu. Nyanyua mikono yako tumshukuru Bwana Yesu. Asante kwa wingu lako ambalo limetufunika. Yes. Asante kwa sababu umemponya yule aliyelazwa pale kitandani, pale nyumbani, pale hospitalini. Orobosa, orobosa, londorobokosa. Asante, maana kirudi nyumbani kuna amani. Na wabariki watu hawa, na wabariki watu hawa. Tazama wiki hii kila siku asubuhi wanakuwa kwenye biashara zao, wanakuwa kwenye kazi zao, wanakuja hapa. Baba, na wabariki. Ninaomba ule muda wa asubuhi wanapokwenda kutafuta riziki, kawalipe mara mia, kawape wateja bidhaa zao, biashara zao zikauze. Mauzo ya mwishoni mwa mwaka, mavuno ya Omega, Omega, na achilia upako wa Omega katika biashara yake, upako wa kumaliza mwaka katika biashara, katika ofisi, katika ndoa, kwa jina la Yesu. Nimesogea.
Safari ya imani na kutazama Yesu, nataka nifike ng'ambo salama,
Lakini njiani mawimbi ni mengi, mashaka yanisonga kuniangamiza. Oh, oh, oh.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Oh, oh, oh.
Nishike mkono nisizame, mawimbi ni mengi, niokoe.
Mawimbi ni makali, nahitaji msaada, nishike Mwokozi, niwe salama. Wewe.